Mtazamaji wa WEMU Online TV, niko na mdau wa mazingira kutoka kata ya Vingunguti jijini Dar es Salaam, ni Sadick Mgonge, na mdau huyu wa mazingira ni katika masuala ya mifuko isiyoharibu mazingira, na leo ana yapi? Basi hebu umsikie.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo. Lakini jingine ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuandaa kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kufanya mikutano miwili katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere mnamo tarehe 14 mwezi huu wa Aprili 2023. Leo swala la mifuko ya plastiki halijaanza leo. Tumeanza mifuko tukiwa na Jakaya Kikwete na mawaziri mbalimbali. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais pia huyu ambaye sasa hivi rais akiwa na serikali ya awamu ya tano. Lakini pia wizara ile imeshikwa na mawaziri wengi sana. Kila waziri alikuja na mifumo mbalimbali. Mimi leo nimzungumzie Januari Yusufu Makamba, waziri wa pili kukutana naye. Na kabla yake nikutana na waziri yule ambaye pia alikuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, akaja Dodoma. Lakini kazi nzuri kabisa ilifanywa na Januari. Alikutanisha watu mbalimbali, wadau mbalimbali na kuzungumza kuhusu swala la athari za mifuko ya plastiki. Leo mifuko ya plastiki imerudi. Kwa nini inarudi? Hebu tuiangalie sheria ya mazingira. Kati ya sheria ya NEMC inayokataza mifuko ya plastiki. Bahati mbaya wakati naongea na mwandishi wa habari, sina mifuko ambayo ningeweza kuonyesha, ningewaambia huo una faida gani mpaka umekuwa na una madhara kiasi gani mpaka. Wakati sisi tuna kampuni, tuna zao kubwa, tunazalisha karatasi Tanzania. Ina maana sisi ndani hatuzalishe mifuko ya plastiki, tunaiuza wapi? Na kama inatoka nje.
Leo ukienda kununua nyama ya kuku wanakuwekea mule.
Sasa hivi ukienda kwenye maduka, ukienda kwa muuza chips, ukienda kwa muuza nyama ya kuku, ukienda kwa muuza dagaa la kukaanga, ukienda kwenye kuuza sijui utumbo, ukienda kununua sukari robo, yaani kila pahala unapokwenda unakuta muuzaji lazima kuwekee mfuko wa plastiki. Tatizo liko wapi? Ukienda kununua sukari umepewa mfuko wa plastiki, umenunua unga umepewa mfuko wa plastiki, umenunua nyanya umepewa mfuko wa plastiki, umeenda kununua takataka za mbali umewekewa mfuko wa plastiki. Wewe unategemea unaitunza hii mfuko wa plastiki? Mifuko hii minne utakayonunua kwa siku, kadiri ya nyumba zetu hizi za pango pakavu tia mtui tunakaa watu wangapi? Kila mmoja anaenda kununua hizo bidhaa, anafungiwa katika. Je, unafikiri mifuko mingapi ambayo inasambaa?
Kwa hiyo tunarudi kule kule.
Maana yake tunarudi kule kule ile kauli ya waziri mkuu aliyoitoa bungeni miaka kadhaa iliyopita ya kupiga mfuko wa plastiki, maana yake imekufa. Maana mimi ningekuwa na dhamana ningesema wewe weka ndani, wewe pita huku, kama ule wimbo Umeona bana, mlevi pita huku, msagaji pita huku. Lakini mfuko wa plastiki, wewe sema ni waziri, ndugu yangu, unajua madhara ya mfuko wa plastiki kwa upana. Waulize hivi hii mifuko kwa nini inarejea rejea kirejea kila mara? Alafu tengeneza tatizo kwamba mimi niwe waziri wa mwisho wa mifuko ya plastiki. Kwa nini chupa za plastiki zinazolewa leo? Kwa nini mifuko ya plastiki haichukuliwi? Sasa wewe unataka ulinganishe leo chupa za plastiki kwa asilimia kubwa zinazolewa. Lakini jiulize kwa nini mfuko wa plastiki unabaki na mpaka ukienda leo baharini unaukuta. Maana yake samaki, wanyama hai, wanyama wa kila aina wanakufa kwa mifuko hii. Tatizo ni nini? Akae na mazungumzo na yule mwenye dhamana ya mazingira, NEMC. Lakini akae na TBS, mimi na suluhu itapatikana. Lakini wakati Makamba anataka tuondoe mifuko ya plastiki, alikuwa anatengeneza ajira. Maana mifuko ya karatasi ni ajira kwa vijana wadogo wasiokwenda shule, inatengenezwa kwa mikono. Maana yake hapa watu wa Mufindi walitakiwa wapunguze gharama za uzalishaji, uuzaji wa karatasi. Ikishuka hii na ikauzwa kwa bei ya zamani ambayo wastani wa tani ilikuwa karibu ni milioni 2 na pointi, watu watanunua, watatengeneza na ajira kwa vijana itaongezeka. Leo mifuko ya plastiki inatengenezwa kwa eneo dogo, eneo hili mtu anapoitengeneza, lakini athari zake ni kubwa. Wakati mwingine unajiuliza kwa nini mifuko inakuwepo. Kwani unapokuwa mfanyakazi wewe ukipita barabarani ukiona mtu anauza mifuko ya karatasi huruhusiwi kumkamata mpaka akutumwe na bosi wako? Tunaishi nao. Ina maana wao wakipita hawaoni, wakienda sokoni hiyo mifuko ikiwepo, ambapo akasema wewe jana bosi wangu mimi kapiga marufuku, wewe tu wewe kama uko chini ya ulinzi. Wakienda waweze kufikishwa mahakamani au akapigwa faini. Nani uve? Mifuko ile nayo pia ina plastiki ndani yake.
Na hii ndio sababu inafanya hii mifuko hii non-woven ndiyo inasababisha pia kurejea kwa mifuko ya plastiki original, kwa sababu mifuko ya karatasi hainunuliwi. Mtu akaenda kuangalia kwenye non-woven haiwezi kapima robo ya sukari au robo ya chumvi. Kama hawezi kufanya hivyo, maana yake inabidi aende katika mfuko hichi kifungu kidogo cha karatasi plastiki, mtu anafungia. Leo tumepiga hatua, sukari yetu tunafunga kwenye mfuko wa plastiki kwenye viwanda mbalimbali vya sukari. Michele yetu pia tunaifunga kwenye mfuko wa plastiki kutoka maeneo mbalimbali. Unategemeaje uwepo wa kuzagaa kwa mfuko wa plastiki? Maana yake mama zetu watapokuwa na mifuko ya plastiki watakuwa wanawashia moto. Maana yake kwa nini asipate mtu kasa yako? Bahati nzuri wanaoongoza hawa wale wote wanasi hawa wakurugenzi hizi nani wa NEMC wote ni madokta, wanajua athari za mifuko ya plastiki unapoipiga moto. Lakini athari ya mifuko ya plastiki mnyama anapokula, iweje leo unapoenda unapo mtu kwenda kununua kuku ya kukaanga, kile kiwango cha joto kinachopatikana kwenye ule mfuko wa plastiki kinavyoingia kwenye mwili wa mwanadamu kinakuwaje? Mimi sijaenda shule, lakini nyinyi mmekwenda shule. Jaribuni kutengeneza wigo wa mfuko wa plastiki uwe sasa basi. Maana yake kuwepo kwa mfuko wa plastiki ni kuviua viwanda vya karatasi. Maana yake Mufindi ni kusababisha ishushe uzalishaji wake. Na kuomba sana mkurugenzi, na kuomba sana mheshimiwa waziri, na iomba sana ofisi ya makamu wa rais kwamba mfuko wa plastiki Tanzania iwe historia.